Meli kwa meli baharini. Sasa nikiconnect hizi doti inanitaka muda. Lakini la pili katika hilo, waziri aliyoko sasa hivi madarakani, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, nilipata nafasi ya kukaa naye baada ya kuniita. Tumekaa vikao mara tatu
Na Mheshimiwa Mwakyembe,
na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe ambaye ni mwenye Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni kwa sasa. Jambo ambalo katika vikao vyetu vitatu tulitumia kama ni masaa machache hayapungui 17.
Ambayo ya kamati ya mtangulizi wake ambayo ulikimbia,
Ambayo yeye alipata nafasi, na bahati nzuri yeye ni gwiji mwanasheria na ni mwanahabari pia, ambaye yeye alikuwa na mambo ya kutaka kujua kutoka kwenye ofisi yangu, kwa sababu pale haonekani Makonda, anaonekana RC. Why? Si kitu bana, yani ni kama vile naingia darasani, lakini naomba Mungu anisaidie nitoke huko. Haonekani Makonda kwa sababu mkuu wa mkoa anapokuwa na askari, maanake ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Angelikuwa yuko peke yake, yuko baa na kunywa, of course inaweza kama Makonda amelewa, lakini utaongeza mkuu wa mkoa amelewa kama kionjo. Lakini maana ya kuwa na vyombo vyake vya ulinzi, maanake inamuumbisha, inamtengeneza kwenye umbo la nafasi yake kama regional commissioner. Kwa Waziri Mwakyembe tulipata nafasi nzuri sana ya kuongea na alielewa vitu vingi sana, na tuliulizana maswali ya hapa na pale, jambo ambalo siwezi kabisa kurudi kule, kwa sababu yeye kama waziri mwenye dhamana ana wajibu wa kushughulikia jambo kama alivyoahidi, na nilimuona hata bungeni alisema kwamba nishamhoji RC, tumeshakaa naye, na ndivyo ambavyo serikalini tunafanya kazi. Lakini zaidi ya yote uko utaratibu unaoendelea na hilo jambo. Ila jambo la tatu linalokuja nitalazimika kulisema kwa udogo sana, na naomba wananchi wanisikilize, wanielewe vizuri.
lakini
Ninalazimika kulisema kwa udogo kwa sababu kwenye ibara ya 18 kile kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha pili katiba yetu inaongelea habari ya uhuru wa habari, uhuru wa kutafuta habari na uhuru wa kusambaza habari na uhuru wa kujieleza, uhuru wa mawazo na kila kitu. Lakini pia ukija kusoma hata kwenye sheria ya habari, ukisoma na hii sheria mpya kwenu ya habari ya mwaka 2016, nao kuna baadhi ya vitu vinasema juu ya habari. Kwa mantiki hiyo, wananchi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam wamenyanyasika sana kupitia hatua zilizochukuliwa na baadhi ya waandishi wa habari kwa kitendo kinachoitwa uvamizi. Mimi naita igizo la uvamizi,
sio uvamizi.
Sio uvamizi, ni igizo la uvamizi. Na kwa mantiki hiyo ninalazimika tena kusema, nitasema kwa ufupi na uchache, sitaweza kwenda kwa kina, kwa sababu hata baadhi ya kama nilivyosema waziri wa habari naye yuko kwenye findings zake ili kukamilisha nini anachokiona kinafaa. La kwanza ambalo mimi sijaamini mpaka leo nimevamia nyumbani
Kwamba pale nyumbani.
Hawa vibaraka waendelee kuwakatisha tamaa viongozi wetu, sisi hatuko tayari. Kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Nape Nnauye. Kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Kinana. Haiwezekani kazi hii iharibiwe na ulafi wa madaraka. Wanajua ya kwamba kwa umakini na uimara wa Kinana, wanajua kwa umakini na uimara wa Mangula, wanajua kwa umakini wa uimara wa kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Nape Nnauye. Kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Kinana. Haiwezekani kazi hii iharibiwe na ulafi wa madaraka. Wanajua ya kwamba kwa umakini na uimara wa Kinana, wanajua kwa umakini na uimara wa Mangula, wanajua kwa umakini.